Msongo wa mawazo, mtu na shida kama limdoli fulani hivi. Unajua msongo wa mawazo unaweza ukakupotezea na wateja. Wanafika pale wanauliza kitu fulani kwa sababu akili zimepandana. Unajua vichwa vyetu na vyenyewe vina memory card. Mwangalie jirani yako, mwambie humo kichwani kuna memory card. Ikijaa mafaili itakwambia, itaweka indicator kwamba free space, kwamba tayari. Unajua sisi ambao tunatumia tusimu tudogo tudogo, ukiweka tu mahubiri ya kina Mgogo clip 3 4 5 kamejaa, kanakwambia free space. Unajua sasa na delete. Unajua kuna wakati mimi nakaa natafuta clip za kudelete sioni, niwe nazisikiliza mara kwa mara, lakini si space. Kwa unaangalia wewe unasema hii basi nenda clip yangu. Simu imekataa uwezo wa kubeba, haiwezi. Unafuta huku na unasema ili simu ifanye kazi, ifunction. Kwa sababu gani? Imezidiwa. Kuna watu ka memory card ka kichwa chako ni kadogo mno, kana 1 GB, alafu unataka kuweka vitu vya 6 GB, 8 GB. Yaani wewe memory card yako ifahamu, isome, ina uwezo wa kusave mambo gani? Unajua kila kitu kinatakiwa kubeba uzito wa uwezo ambao kanaweza. Ukienda barabarani, ukienda huko vijijini, kuna barabara wanasema hii magari ya tani 10, magari ya tani 7, magari ya tani hii. Lakini madereva wetu ambao wengi wetu tunajua kuingiza gia na kukanyaga na moto na kuendelea, michoro yote na maandishi yanayowekwa humo barabarani hayakuhusu wewe. Kinachokuhusu ni kunyoosha kwenye barabara. Halafu semi inapita inatitia mpaka tairi zinazama, anashuka kwenye gari anapiga picha, anasema unaona serikali yetu inashindwa kujenga barabara, unaona sasa. Yaani unajisemelea kwamba wewe ndio mkiukaji wa sheria. Umetafuta nini na semi kijijini? Umepeleka barabara ambayo inatakiwa ibebe tani 10, wewe umepeleka tani zote hizo. Alafu leo unapiga picha unasema unaona barabara mbovu. Mbovu ni nani? Mbovu ni wewe uliyepeleka kusikohusika. Unajua kichwa chako wakati mwingine ukijue kina barabara ya lami au ya vumbi, kina uwezo wa kubeba tani ngapi. Usikitwishe majukumu mengi. Kuna watu wengine hapa mna miradi mikubwa, lakini kichwa chako kina memory card ndogo. Dedicate madaraka kwa wafanyakazi wengine wakusaidie shughuli zingine. Usifanye mambo yote peke yako, utakufa. Hata hiyo miradi utaiacha. Weka mameneja waaminifu wasimamie, wakuletee tu taarifa, hiki kimeenda hivi. Hasa wewe unataka kufanya yote mwenyewe. Una maduka yako 30, kila mahali ukakague hesabu wewe, ukafanya hivi wewe, mwisho unajikuta hulali, huli, presha, vitu vingi. Utajiua kwa ubaili wako wa kusema nikiajiri nitamlipa, nikifanya hiki nitafanya hiki, nikifanya. Duniani huwezi wewe kufanya mambo yote peke yako. Mungu anapitisha malizi, wewe ni wewe, huwezi kufaidi yote peke yako. Una duka kubwa, ajiri wafanyakazi, huko ndio ku free space. Amen. Sio peke yako, duka mkubwa unakaa peke yako, mwisho watu wanakuuliza vitu, wanasema unacho hiki? Oh. Ni kama nilileta lakini anyway, tafuta duka la pili. Hasa unapishana na hela, kwa sababu kichwa chako kina uwezo wa kusave. Wewe kina uwezo wa kusave vitu 1000, hasa wewe umeweka vitu 3000. Alika wengine wakusaidie, acha ubaili. Amen. Dedicate vitu vingine, huko ndio kufree space. Angalia jirani yako, si umekana tajiri huyo? Anataka mpaka gari aoshe mwenyewe, sijui vitu afanye mwenyewe, yani vitu dukani akapange mwenyewe, Dubai aende mwenyewe, akishusha shushe mwenyewe, yeye mbeba kago, yeye ndio kila kitu. Yani unajua kuna watu ni wabaili mpaka unasema hivi huyu ana pepo la kimaskini nini?